Na zaidi ya familia 10,000 kutoka sehemu za eneo la kaskazini mashariki sasa zinakabiliwa na athari mbaya za mafuriko.
Pages 104, the serial number is 824, 574. It is the same work tickets. Yes. And the dates are in which month?
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, jumla ya familia 20,000 zimeathirika kufuatia mafuriko kutokana na mvua ya El Nino.
The dates on the work ticket on pages 204 start from 1st of March to 18th of March.
Kaunti hizo ni Wajir, Garissa na Mandera. Rose Wangui na maelezo ya kina.
Let's now go to page 189 of the governor's budget.
Mvua kubwa na mafuriko yamekumba maeneo ya kaskazini mwa Kenya na kusomba nyumba na mifugo na kuharibu barabara. Hii ndiyo hali katika kaunti ya Wajir. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha mafuriko na uharibifu wa mali.
Is it the same work ticket?
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia 2,000 zimeachwa bila makao.
It's the same work ticket. And the dates are in which month?
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kanda ya ASAL Penina Malonza leo alizuru kaunti ya Wajir kutathmini hali ya mafuriko.
So, Mr. Mawere, we are seeing the same work ticket
Kuna baadhi ya maeneo hayawezi kufikiwa kwa sababu ya kuharibika kwa barabara.
being given to the Senate in the answer to the charge for misappropriating county funds.
Dif, Bute, Eldas na Buna ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi.
Is it possible for a vehicle and this is the governor to use the same work from the year of March to end of
While 19 counties are affected in the entire country, the counties of Wajir and Mandera are the most affected. A number of those towns have been completely cut off from the rest of the country, which means that there is no supply getting in and no one moving out.
In the answer to the Senate, is
Dereva wa Land Cruiser hii alidhubutu kuvuka mto uliokuwa umejaa, lakini ole wake.
Oh my God.
Dereva na abiria walifanikiwa kutoroka, lakini gari hilo ilisombwa na mafuriko na baada ya maji kupungua, gari lilikuwa limekwama kwenye matope. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha Mandera imezifanya familia 5,000 kukosa makazi.
Ticket number 824,574. How many times has it been used to explain different interests
Shirika la Msalaba Mwekundu imesema idadi hiyo huenda ikaongezeka. Mji wa Elwak umejaa maji, mamia ya familia zimelazimika kuacha makazi yao.
by the governor?
Mafuriko hayo pia yameathiri shule, hospitali na barabara, hali inayokwamisha utoaji wa huduma.
They are used 17 times. It has been used 17 times. Yes.
Which we realize actually we need to do something very urgently because the entire town is already submerged and the situation is very critical.
Can a single work ticket account for 17 different interests? No, it can't.
We need to evacuate people in that place and therefore.
Running across 4 months. Can you tell the Senate very quickly the pages where you see it has been used 17 times?
Mandera Kaskazini na Mandera Mashariki ndiko kumeathirika zaidi baada ya mto Daua kuvunja kingo zake.
You don't have to go to each of them given the time.
Wenyeji wanahofia kuzuka kwa magonjwa yatokanayo na maji. Kwa sasa idadi ya waliokufa kutokana na mafuriko ni 20 kote nchini.
The governor's budget, pages 104, 118, 129, 138, 1.
Katika utabiri wa hivi punde wa hali ya hewa, idara hiyo imeonya kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi ya nchi. Rose Wangui, NTV.